Vipi bro, labda kwa yule shabiki ambaye anakutazama mara ya kwanza, wewe ni nani?
Wananifahamu kama Marle Franzi, recording engineer, recording artist, na bado nafanya videography services pia. Unaweza nitafuta kwa social media platforms at Marle Franzi, MarleFranzi.
Labda Franzi, nikuulize tu kwa labda hii safari ya usanii ulianza lini?
Imekuwa ni muda cause from my childhood nimekuwa nikifanya mziki since from class 2. Nimekuwa nikiattend music and drama festivals. So ni kitu niko talented with, si ati nimeanza jana ama juzi, ni shughuli imekuwa ndani yangu.
Labda tu Franzi, naomba tu itazame kamera yako, labda changamoto zipi ambazo unakumbana nazo katika safari hii ya usanii?
Changamoto ni mingi. Kianzia ya kwanza ni shughuli na production. Sio kila msee ambaye anaweza kuketa ile shughuli ati ako na ile capital aseme anataka kufanya track moja. Anaweza kuwa ndio ni he or she is a talented person, lakini hana ile capability ya kwenda to studios ama kubook that event aweze kufanya shughuli yake, unaona? Na ni costly. Recording productions ziko costly sana. Unapata kaa audio tunaipata at 4000, kaa ni music video it's 10 to 20,000, kaa ni filming unaichukua at around 50, kaa ni live unaingia na 100K, unaona? So it's been quite a hectic and tough journey. Lakini kwa wenye ambao wamekuwa wakishughulika na music production ama angetaka kufanya shughuli yake, don't worry, saa hii tuko na studio around Wingers Worldwide. Unaweza ingia pale YouTube channel, tafuta Wingers Worldwide, utatupata pale, na pia unaweza fanya booking yako at 0758487890. Kama unataka kufanya audio yako ama music video, tuna offer those services. So usifeel ati umefungiwa sana, jifeel pia uko home, tunaweza saidiana kikazi. Watu huku Kenya ni kujengana, na kawe ni Mkenya na usaidie Wakenya wenzako, si Mkenya cheki. Yeah.
Unafanya nini angalau kupata suluhisho ya changamoto ambazo unakumbana nazo katika safari hii yako ya kuwa producer na msanii?
Nafanya shughuli kibao. Ya kwanza ni nafanya social media marketing, nafanya pia website development, nafanya music production pia, of which bado videography services zinaleta hapa kule, unaona? So kama msee anataka service yake ifanyiwe, ananibook kama let's say a certain date, then najiavail, tunafanya shughuli yake, na pia inakuwa usaidizi kwake na usaidizi kwangu. Alafu kwa wale ambao wako na my events, burial ceremonies, marriages, ukitaka booking ya drones, cameras, stands, stabilizers, gimbal tuko nazo pia, lights, green screens, unaweza come book at our Wingers Worldwide Studios na utasaidika. Yeah.
Labda Franzi, labda ni msanii mgani yule ambaye anakuchochea labda na kuinspire kufanya sana ukaanza safari hii yako ya kuwa msanii?
Nimekuwa nikifanya tu survey yangu na nimecheki madoba za Mayolo sana sana, lakini msee ambaye anani inspire namuita NF na Machine Gun Kelly. Hao ndo wasee wenye nimekuwa nikisikiza sana sana outside country, na inside country tuko na Khaligraph Jones, tuko na King Kaka, tuko na Uncle Jingjong na all the uprising artists, unaona? Ka shughuli yako imeweza, pia mi nitaisikiza. Ka imebamba, imebamba kila msee, na mi pia itaniba. Shughuli ina happen hivyo.
Labda Franzi, nikuulize tu hapo hapo kwa mitandao. Unajua TikTok kwa sasa hivi ndio mtandao ambao unawapa vijana wengi platform. Lakini hivi punde tumesikia serikali ikisema kwamba itadhibiti content ambayo inapeperushwa kwenye mtandao wa TikTok. Labda unadhani swala hili la TikTok ni sawa kudhibitiwa au iwachwe tu TikTok hivyo hivyo? Manake ni mtandao ambao tumeona umewapea vijana sana platform.
Platforms ni mengi na kuna zingine ziko bado takriban kwenye ugunduzi, unaona? Hii ni platform ambayo inasaidia wasanii kaa sisi, inasaidia hata mfanyabiashara mdogo, inasaidia msee yoyote ambaye ako pale anatafuta riziki na haipatikani. Kumaanisha serikali wakiifunga wamefungia wasee wengi biashara zao na sio poa. Wakishaifunga vile itakuwa ni tatizo kwa wote juu hata social living imekuwa ni tatizo nowadays, unaona?
Si kila msee ako na hiyo capability ya kuamka ako amepata everything ati iko all set, yeye ni kuishi tu. Hii dunia kila kitu sahii tuna work on taxes, unaona? So tusipolipia hizi taxes bado sisi tuko pahali pambaya.
Labda nikimalizia tu, kuna yule kijana pale nje ambaye anataka kuingia kwenye hii sanaa ya muziki labda anataka na labda ni yuko pale, labda tuseme yuko pale pia labda, lakini anapitia changamoto, labda unaweza mpea ushauri gani kama pia wewe msanii chipukizi?
Naweza mpatia tu suluhisho tu yaani ya tatizo lake. Kuna studios ambazo ziko karibu na wewe, hata sio lazima ikuwe ni studio langu. Inaweza kuwa hata ni production yoyote ambayo iko karibu na wewe. Tembelea ofisi, uliza maswali, utapata majibu, fanya consultations ndo uweze pia kusaidika. Usikae tu vile utarajia ati vile uliambiwa omba Mungu atakuletea kwa mlango na utafuti, unaona? Haiwezi. Toka, tafuta, tafuta opportunities, tafuta platforms, ingia hata places ambazo wanaendelea kuhost hizi ma events, pia unatafuta platform na utasaidika.
Labda Franzi, wakupataje mitandao ya kijamii?
Kwa mitandao ya kijamii ni kwa Instagram @Marlefranzi, on Facebook @Marlefranzi, on TikTok @Marlefranzi na all the other social media. Hata kwa website utanitafuta @Marlefranzi, Google tafuta Marlefranzi utanipata virahisi, MARLEFRANZI. Alafu kama uko hapo na unanisikiza saa hii, alafu ungetaka kuwa na ushirikiano na kazi yetu, unaweza piga hii nambari hapa 0758487890. Alafu bado kuna commodities hapa hivi za Rapdoc Centuries footwear. Kama unataka matisho, unataka branded t-shirts, branded hoodies, branded durags, tuko hapa juu yako.
Labda Franzi, kuna wimbo uko jikoni unapikwa ama tusubiri tu?
Tume release Dubai inajiita Wachana Yeye na Rapdoc Century alongside Vamon Sidel, iko pale at Wingers Worldwide Studios. Ukiingia YouTube tafuta Wingers Worldwide. Tafuta Wingers Worldwide. Ukishata profile iko na bird hapo hivyo na some stars around. Ukishaipata hivi ile tap, utaona tap videos, utaona the main video yenye it's a new release. Alafu kuna ingine bado tunaachilia music video coming soon. So kama ungetaka pia kutujoin ni rahisi, unaingia pale social media zangu, ni text, ni DM, uniambie unataka kujoin shughuli, nitakutumia poster. Tuta happen hivyo.
Sawa sawa, unaweza tupigia moja freestyle au tungoje pia bado?
Kuna relic video ningependa kuwaguzia ya doba ambayo tumefanya na Team Psycho pale ndo Atina, Rapdoc Century, Costo, na tumeifanyia pale Wingers Worldwide. So ningependa pia nyenye muwe kwenye ushirikiano. Ukiingia pale FB tafuta tu hizi shughuli zetu zote ziko na link pale, tap hizo link, tujenge tujengane, si ndio? Ningewaguzia doba moja, so ningependa mtana kukamkwa shughuli, si ndio?
Sawa, sekunde 30, sekunde 30 twende.
Haina kelele. So tunajinyuria na machoadi choadi, tunajinyuria na machangli changli, ukitu cross jua biro biro choadi, ukitu cross jua biro biro choadi, nishakata choadi ya wanchwani, sidai riba jumini kisirani, bunga na sikuradi bare zina landi, atina kwani we ni nani, unashinda umejibanja na uwezani, unajiona buda na sindo wazazi, graja ilali kulipisha kisasi, ulisema zile enzi saizi toka kasi, we ni mauru lakini kwetu babi 9 to 5 kuwakata hadharani na God amenigai je siwezi.